Ni mara ngapi umeniambia tafadhali tafadhali? Baba yako aline tafadhali, hebu nyamaza, tulia tu nitakuja. Akapiga kona. Kila mtu wenu anapiga kona. Nakwambia raundi hii kutoka kuka yako mpaka nyinyi wote mtainama mkule nyasi.
Sasa
Wacha nikwambie, na nimeenda. Sitaongezea kitu kingine hapo. Ile siku mtakula nyasi mtanitafuta nyinyi wenyewe.
acha aende akasalimie. Basi wasalimie basi, mimi sina maneno.
Wagotea.
Salimia kila nani? Kwenda ukaenda ukakufia huko.
Akina Aleko wako wapi?
Sasa amekaa sana bana.
Akufiki kwani alikuwa mbali?
Ya karibu.
Ni venye na kamera imezima tukachange betri nyingine mpaka sasa bado hajafika.
Najua kwa mgonjwa, najua hawezi kuja na speed speed. Najua hawezi kuja haraka haraka, ako na maumivu kidogo.
Baadaye acha nijifiche, najua sana niogopa. Sasa baadhi watu wananiogopa yani, mimi sijui watu wananiogopea nini.
Kwanza jifiche, at least venye umesema ujifiche, unaweza kuwa kuna sehemu labda jifiche kidogo.
Naweza kuja hivi akashinda hata kuongea.
Kaa kwa giza, kaa kwa giza. Madam Rose ubaki kwa set peke yako.
Ah, haina shida.
Hmm?
Kuna kitu atanifanya. Aha.
Na mimi nijifiche ama nikae tu?
Kaa. Sasa wewe ujifiche wapi? Kaa.
Hana ubaya.
Hana ubaya.
Watu
Ametulia.
subscribe kabisa. Kama hujawatch part 1 iko nyuma. Hii ni part 2, si ndio? Yes, hii ni part 1, part 2, part 3 nakuja. Ni aje? Mambo vipi brother?
Poa sana.
Umejikunja kweli kweli.
Sikia vibaya hata sikii vizuri, naumwa na kichwa sana.
Pole. Kuna sisalimie Madam Rose.
Saizi huwezi salimia mtu.
Mimi hata sina haja na salamu zako. Hata sitaki unisalimie, nitajua umekuja na nini kutoka huko mahali ulikuwa. Ah, sina shughuli na wewe.
Niulize nikalala naumwa na kunguni sana.
Nimesikia unakohoa kohoa kama kasikuisha, kwani unatuacha?
Nataka mpe fruit.
Usiende kama hujanilipa vitu zangu tafadhali. Nimesikia ukikohoa kohoa hapo bro.
Kama sasa nateseka, naumwa na kunguni, na hali yangu ni mbaya. Sasa unaanza kunitisha vitu sasa badala kwanza nipumzike.
Upumzike juu ya nini? Ni nini umenifanyia ndio upumzike sasa?
Bro, nawasha, hebu niangalie nini inaniuma.
Ni kitu gani ya maana umenifanyia hapo?
Nasikia nakuliwa na kunguni sana, acha niende kwanza nikalale.
Unauma hapa nyuma?
Wewe hakuna mahali
Hey.
Hapa sana.
unaenda.
Hapa sana nauma hapa. Naona venye niko na vidonda huko.
Hebu nione bana. Pole bana.
Sasa acha niende nikalale.
Ulianguka nini hapa?
Ni kunguni bana, huko nimeteseka sana. Sijakaa maisha mzuri, hata saa hii nasikia naumwa na kichwa sana.
Kwa jela ikoje?
Sio poa maisha huko. Maisha huko ni kuteseka vibaya sana.
Maisha iko mbaya.
Huko tunapatiwa kazi ngumu ya kubeba mawe. So hata ningeomba niende nilale saa hii. Saa hii sitaki kuongea na Madam Rose.
Juu hauna kitu ya kuniambia.
Sasa wewe uko na nini ya kuniambia?
Sasa mimi nataka vitu zangu ama unataka kukula nyasi?
Songa karibu mgonjwa, kaa hapa karibu. Kaa karibu.
Unataka kukula nyasi ama unatakaje?
Mimi hakuna. Wewe unataka kwani nitake aje?
Kwa
Oh, ni maswali kwa maswali.
Sasa unajua
Nakuuliza ni maswali kwa maswali sasa.
Usimpige.
jela imemnyorosha kweli kweli.
nasikia sasa naumwa na kichwa, wewe sijui hata
Sasa inanihusu nini?
Jela ikoje bro?
sijui.
Kuumwa kwako na kichwa inanihusu nini sasa?
Mwambie amwongeleshe pole pole.
Si aniongelesha pole pole by the way. The more unaniongelesha sana naumwa na kichwa.
Seriously, yani hawa watu hamnanga akili, hamfikiri. Yani hiyo kitu vitu zangu mmekula amufiri kitu. Ha?
Tuna feel, saa hii sina feel.
Mnafiri na ni nini hamtaki niongee? Si ujaribu kujiingiza kwa kiatu yangu usikie hiyo uchungu.
Pole pole.
Ufinywe vile ninafinywa na vitu zangu. Wewe ni kama hakuna kitu yako ichawahi enda ndio una nini? Umezoea kukula saa watu, kukula saa watu. Ha?
Sasa naelewa, najua nikienda jela ulikuwa mkali. Sasa hii badala ukuje down uko bado uko juu.
Unaelewa nini? Unaelewa? Ungekuwa unatoka kwa jela ukiwa na chip. Ukiwa na solution, unatoka kwa jela ukijua, he, ile mateso nimeona, chenye nimefanyiwa, makunguni sijui sasa yenye unasema silikuwa zinakula, utoke huko ukijua chenye unatoka kufanya. He? Na bado sasa hiyo unaniambia ati nisiongee. Unataka nikupembeleze mpaka lini?
Sasa nilikuwa naomba kwanza niende nilale alafu tuone.
Unaomba nani? Kwani mimi ni Mungu?
Sikukuomba kwa maombi.
Eh.
Kuambia tafadhali niende nilale.
Ni mara ngapi umesema hiyo tafadhali yako? Ni mara ngapi umeniambia tafadhali tafadhali? Baba yako aline tafadhali, hebu nyamaza, tulia tu nitakuja. Akapiga kona. Kila mtu wenu anapiga kona. Nakwambia raundi hii kutoka kuka yako mpaka nyinyi wote mtainama mkule nyasi.
Sasa
Wacha nikwambie, na nimeenda. Sitaongezea kitu kingine hapo. Ile siku mtakula nyasi mtanitafuta nyinyi wenyewe.
acha aende akasalimie. Basi wasalimie basi, mimi sina maneno.
Wagotea.
Salimia kila nani? Kwenda ukaenda ukakufia huko.
Akina Aleko wako wapi?
Tasalimia.
Acha aende, unajua? Sasa hivi venye nimetesekea huko, sijui mama yenyewe nipatieni advice sina nini venye naweza fanya. Sasa hii nimefika mwisho.
Advice gani sasa na umeiba pesa za wenyewe? Madam Rose sasa anateseka. Wewe naye umekaa ndani sasa umetoka. Nani amekutoa ndani?
Hata nimejipata nimetolewa tu. Niliachiliwa tu free, nikaambiwa nitoke. Hakuna ushahidi.
Ushahidi hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo mimi niko mtu mzuri, si hakuna ushahidi.
Aleko. Mtu yangu.
Namoko.
Kuja kuja Aleko. Ndio umejificha kidogo sasa amesema hakuna ushahidi. Amejipata ametoka tu.
Buda. Na umekonda baba. Kichwa imekuwa ndogo.
Sasa unajua wewe umekuwa adui. Sasa umesahau mahali nimekutoa bana.
Buda. Na umekonda baba.
Nimekununulia pambazi hata umenisahau bana.
Jana ameshakuwa na kilo ngapi saa hizi kijana?
Huyu jamaa nilimsupport sana, sasa hii ameanza kunini, ameniingilia sana. Nilikuwa nakununulia Pampers ukiwa gay. Sasa umenisahau.
Kijana acha kufana, unasikia? Naweza kupiga mabuti hapa sasa. Nini unaongea hiyo?
Alikuwa gay.
Si alikuwa gay.
Nini unaongea hiyo?
Nilikuwa namsponsor na Pampers.
Hiyo ni uongo na ni jina tu mnaharibia kijana wangu.
Alikuwa unakula do peke yake. Alikuwa anakula pesa peke yake.
Ndio nashanga, unajua zile kunguni zimempiga mpaka sasa hata
Sasa mimi sitamnunulia Pampers.
Amekuwa confused.
ajielewi. Amekuwa confused element, unaona?
Unaona sahii Kenya wameanza wakimaliza hapo unajua wataenda kututusi kwa YouTube yao.
So
Eti Mike Smart, yo Mike Smart TV.
My friend, nikupate my friend, nikupate.
Mimi wakinitusi watu wangu, nyinyi nisaidieni tu eh. Nyinyi ndio mtajua venye mtanijibia. Nenda kwa Mike Smart TV. Muone vitu wameposti hapo, wajibu, wape majibu. Mimi sitaki kujibizana na watu.
Sasa mimi chenye
Lakini kijana, okay, kitu ya kwanza pole kwa hiyo imekutendekea huko le ndani. Unajua mara ya kwanza niki Madam Rose akiniintroduce kwako, yani ulikuwa na kiburi. Kichwa ilikuwa size hii. Umeona size imefika? Size hii.
Kwa hivyo hiyo ndio furaha yako, si ndio? Hiyo ndio furaha yako. Unaona nafurahia. Huyu mtu nimemsaidia sana, nafurahia. Sasa hii ni kitu ya kufurahia.
Alafu kitu kingine by the way, nasikia ukitoka jela lazima unyoe.
Ndio maana unalisha madevu na kaa hivi.
Umeona kijana amenyoa.
Sasa by the way, unajua ni adui yangu anafurahia nikiteseka.
Kijana amenyoa.
Wale mwenyewe chini kabisa.
Lazima mabusu. Wewe, hapa ni kama
Sasa wewe badala unisaidie unanichekelea bana.
Umekuja kuchukua fruits.
Najua mtu sijui ni aina gani. Sasa hii hapa kuna kitu ya kucheka. Mtu anateseka na anacheka. Sasa anacheka nini?
Alipoingia kichwa ilikuwa
Imefura my friend. Saizi imeenda. Yaani tungepata wiki moja jamani, imefika hapa.
Niko sasa wewe.
Ikikuwa ni macho tu tunaona peke yake.
Sasa jamaa sio mtu mzuri huyu.
Chote ingeisha.
Huyu jamaa nilimsaidia sana.
Lakini mimi nafurahia. Nafurahia tu kiburi imeisha. Na
Kiburi at least imepungua.
Mimi sinanga kiburi. Sikuwa na kiburi by the way.
Vile Lola pia ilipungua kabisa.
Kiburi ya Lola. Lola pia tumemaliza kiburi.
Tufanye hivi. Tutafute Lola saa hii.
But Lola kiburi alikuwa nayo.
Simache.
Lola, unajua siku baadaye alichanganyikiwa mpaka hata nikamsamea yani mpaka nikamwonea huruma by the way, nilimwonea huruma.
Lola si ndio? Alikuwa amechanganyikiwa.
Tukasema tu nimwache. Alichanganyikiwa mpaka alikuwa hajielewi.
Shida yao naye ako na YouTube anaitwa nani? Lola?
Anajiita Lola 254 pia anatutusingi.
Lola KE, Lola KE, kitu kama hiyo.
Oh.
Lola 254.
Lola K, Lola 254.
Lola 254.
Lola 254.
Naendanga saa zingine huko naona mapopo ana nitusi huko hivyo nasema Aleko, enda kwa hiyo, no, tumeona mali mtu amekutusi. My friend, my Lola. Wewe ndio next. Sumona kichwa nani imeenda. Sasa wewe sijui sasa nini itaisha. Sijui ni matako ama ni nini, mimi sijui. Itabaki flat sasa. Yaani utakuwa ruler.
Sasa wewe.
Unaona? Sasa tafadhali Lola mali huko somea kwa huyu.
Ama Lola pia tumweke ndani kidogo na tumtoe.
Lola. Lola si nimeshaanza kumini punishment imeshaanza.
By the way, mtu ni mchawi. Huyu mtu sijui anatuambia nini. Huyu jamaa ni mchawi venye anaongea.
Nisha kunguni shishaanza. So
Huyu ni
Stori za huyu jamaa ni mchawi.
next.
daktari.
Venye nakuliwa na hizo kunguni, nashuku jamaa kuna kitu unajifanyia wewe.
Oh.
Unajua?
Sio siku alitoka jela akatoroka, tukamwambia atajileta.
Wewe unaumwa na kunguni sana.
Aliepa, ndiye amejificha.
Huyu ndio mchawi. Venye unakaa hata hiyo macho yako inakaa mchawi. Hii macho yako ni ya red kama mchawi.
Mimi si mchawi bro, mimi acha nikwambie bro, mimi nasaidia watu unaona.
Mchawi.
Mimi ukiwa na shida naweza tumia any njia yoyote as long as tupate haki ni hivyo unaona.
Ndio maana naona hiyo sura mbaya yako inakuja kwa nikiota usiku naona sura yako mbaya bana. Inakuja hapo inanistua.
Miche nafurahi kiburi iliisha bana. Kichwa ilikuwa size hii bana, size iko hivi. Yaani tungebakisha tu wiki moja tu, yaani ungekuwa ndani wiki moja yani. Yaani ingekuwa ni macho pekee zinatembea hivi. Unaona?
Huyu jamaa ni mwanga mbaya sana, hata sitaki stori zake.
Na tumeno.
Wewe ni mwanga mbaya sana.
Haya, nashukuru sana. At least umejua mimi ni nani. So kumaanisha sasa chenye ndasema you take it serious. Where's the documents?
Documents, si ndio nitashughulikia.
Documents atashughulikia.
Mimi anasema document, mimi nasema documents nawashughulikia bana. Hizo tutashughulikia, usiwe na wasiwasi.
Leta documents.
Bro, mimi nafurahia.
Mm.
Like tumu understand, unaona?
Documents loading.
Ni jamaa amekaa huko ndani.
Mimi sasa naumwa na kichwa hata
Mpaka amekuwa confused.
Very
niko confused hata sijui.
Confused element.
confused.
Document. Lakini ukileta tu document na kusamehe.
Bro, niko confused, naumwa na kichwa sana by the way.
Yaani si
Nikiwaletea hizo vitu si ni hivyo tunaachana na hizo story.
Vitu gani? Vitu gani?
Documents.
Yes.
Mm.
Aleko ndiye anasema documents.
Naye amesema
Ndio maana kuna ndevu zinakaa za mchawi bana.
halafu bana buda utakula kama chungwa.
Sasa unanipatia shilingi 2 ya kufanyia kazi gani?
Kama chungwa hiyo usionyeshe watu.
Hiyo ni chwani. Angalia vizuri amekupea 50.
Nikafiti tena kamezeka kama yeye.
Unaweza omba pia mtu hapo kama ile mateso umepitia, yani unaweza omba. Unajua umepitia huko ugali jaiva.
Huko ni venye huko
Naona cabbage mzima
Na uende uiombe.
by the way huko maisha si poa.
mzima.
Hiyo pesa uiombe ndio utumie.
Huko tunakula cabbage.
Mwambie iombe kwanza.
Unaona hii cabbage ni bichi, haina mafuta. So siwezi advise mtu afanye kitu aende huko.
Na Tony ameenda wapi?
Huyo brother yangu si alikuwa amenipigia kwa wapi by the way? Unajua sasa hata sijui nitapelekwa kwa nyumba nani.
Shika hivi kijana anaweza tutumia tutuletea wakora.
Asikuwa ameleta, unajua ni usiku bana. Usiku umetoka yani angalia usiku na
Tuleta wakora.
Ako wapi kwani? Ako wapi?
Asikuwa ameleta kwa mazi. Ana kama ana
Sasa hii naumwa na kichwa by the way. Hebu twende unipeleke kwa nyumba sasa. Hata sijui niko wapi sasa.
ati nikupeleke kwa nyumba wewe kijana, wewe unajua bado wewe ni maabusu.
Sijielewi niko wapi. Umeniroga hata sasa hii sijui niko wapi.
Acha tuangalie angalie. Bro, sasa cheki bro, hii ni kusaidiana by the way, kama ulikuwa hujui.
Hebu mwite anipeleke kwa nyumba.
Mimi ndo nimekusaidia kutoka huko mahali kwa jela.
Mm.
Ndio
Sasa tufanyaje?
nilikuwa nasema chini tunaongea pia iwe kitu serious.
Mm. Mm.
Unaona? Documents ziko wapi? Juu mimi nimefika sirudi nyuma yani.
Ziko kwa nyumba. Mm.
Sai sai.
Saa hii sijui kama tunaweza pata kwa nyumba saa hii. Sijui hata nimeziplace wapi. Unajua saa hii naumwa na kichwa hata sijui ziko wapi pande gani.
Ziko ama ziko? Na ni wewe uko naye ama ni Lola?
Siko sure, siko sure sasa naumwa na kichwa.
Sasa mbona mnatuchanganya bana? Mara ni mamako ako nazo, mara ni Lola ako nazo, mara ziko Kenya, mara ni wewe ndio uko nayo.
Unajua wewe
Sasa bro, si you take it just serious bana.
kuja nikiwa fresh.
Hii ni maisha yako unacheza bro.
Mm.
Hii ni maisha yako.
Saa hii siko fresh. Hata sijui tunaongea nini. Inataka time nikiwa fresh ndio tuongee.
So tukupea like how long?
Nipatie kama 2 days ni recover alafu sasa nikuje tuongee.
Haina shida.
Nataka some days ni recover alafu tuongee.
Ako wapi?
Ndio huyu.
Wewe, acha kwa hapa bana, asikuwa anaenda atupangia vitu huko bana.
Nataka kuenda kutupangia ndio unafanya nini umekaa kule bana.
Cheni kali.
Unatuma tuma message kwa watu. Leta hiyo simu niangalie.
Nini
Leta hiyo simu.
aleko na nini?
Mbona unatuma tuma message kwa watu?
Asikuwa anatuitishia watu bana.
Kuna mtu
Unajua kwanza ni nini bana? Tulia bana.
huyu jamaa ni mchawi bana, namuogopa. Karibia na atakuwa amenini.
Bro, venye naumwa na kichwa.
Naweza turushia kunguni.
Alikuwa anatumia Rogers huyu Rogers anatumia Rogers message uko wapi? Anauliza Rogers yuko wapi?
Kwa hapa.
Angalia.
Rogers ni nani?
Rogers ni nani?
Wewe unatuitishia watu.
Jamaa yangu.
Unataka kutuitia watu, si ndio?
Simtulia tu nini.
Eh?
Unataka kutuitia watu? Bro, unataka kutuitia watu.
Wewe kwanza kwanza.
Jaribu, jaribu kama ni mwanaume, jaribu.
Jaribu uone. Jaribu uone.
Jaribu kama ni mwanaume.
Wewe unaongea sana.
Hiyo namba ya Rogers nipe. Nipe namba ya Rogers.
Lazima tumnyoe madevu bana.
Lete hiyo simu. Lamo, hii namba ya Rogers save hapo, tunamchunguza pia huyo Rogers vizuri.
Nataka kunyoa madevu.
Hiyo namba ya Rogers. Piga picha hivi hiyo namba ya Rogers kwa simu yako.
Unajua hata naumwa na hebu niangalie kunguni inaniuma hapa.
Save.
Ah, buda, hizo umetoka nazo jela, hizo ni za jela, hizo sio zangu.
Kunguni inaniwasha bwana.
Sema tu nataka kwenda, we nenda. Nenda tu roho safi. Nenda tu nenda.
Enda halali.
Nenda tu.
Simu bwana.
Mpe tu simu yake hawa.
Ngoja kidogo, ngoja nimalize.
Acha andika save number kwanza, maliza kusave number. Sasa we peana mtu mchungwa aende. Eh?
Ana na
Shika shika.
Umesave? Chukua bro, Rogers tumechukua. Check. Na sisi tuende hivi. Lakini hawatuwezi, si ndio?
Hatuwezi hapa.
Wewe tumana kunguni saa hii kidogo, si watu tumanie kunguni kidogo. Watumanie kunguni ya usiku.
Nipige simu.
Piga simu.
Ah, lakini wacha ndiye ametoka jela.
Ni
Acha alale kidogo hapo, pumzike bana.
Acha hapo, ni mgonjwa lakini.
Sasa ametoka apone, apone kama kiburi kama itaendelea.
Acha apone.
Natuma tu. Unajua mimi ni simu tu yani na switch.
Ah, kuna watu wanataka namba yako by the way. Wape namba yako. Namba yako ya simu.
Namba yangu. Namba yangu ukitaka namba yangu, enda kwa channel yangu ya Aleko Boxer. Namba iko hapo.
Namba iko hapo.
So una subscribe, kisha subscribe unaingia ndani, namba iko hapo.
Yes, hapo umefanya poa. Aleko Boxer.
Search Aleko Boxer, ukiingia hapo namba yangu iko hapo.
Make sure umesubscribe kwa Aleko Boxer. Yes, namba iko hapo.
Alafu baadaye nilikuwa niliongea na mganga nikamwambia hizi daktari yani daktari.
Daktari alikwambia.
So nilikuwa nimesema next time nikienda huko ndaingia, naweza ingia live naye Watu wamuulize maswali wenyewe.
Sawa.
Alafu kitu kingine yenye nilikuwa nataka kuambia pia, daktari apende mambo na like kumpigia pigia simu. Sasa ukitaka mimi nakudirect unaenda kwake, huwezi wasiliana na yeye. Sasa watu wanaoitisha namba ya daktari, tafadhali namba sijui ndawaambia aje, but ni hivyo tu.
Kwa hivyo amesema
Wewe nipigie nikudirect muende mpatane na yeye.
shika simu, ongea na wao watu wako. Ongea na daktari.
So mambo vipi Aleko? So but then make sure una subscribe juu tunaendeleza kutafuta hii mambo na Madam Rose, naendelea kumsaidia, unaona. Na wale wanaitisha namba ya daktari, tafadhali daktari hana like hana, seme yeye mambo na mtandao hapendi, like hizi mambo na kupigiwa simu hapendi. So yeye aliniambia kama uko serious sana, wewe nimpigie simu alafu nitakudirect mahali yako mwenda mpatane, unaelewa? Enda kumpea direction, ama kama tutaenda wote tutaenda wote. So ni hivyo tu. So manze, make sure una subscribe kwa Johncena Silver.
Alafu waambie si kuua. Anaweza tumia mtu kunguni, vile zote zirudi.
Zile vitu zote anaweza fanya lakini haiziua, unaona. But ile kitu yani the testing yake ni kunguni kwanza. Yaani kama una mtu wako introduction, sumona sasa alitumia kunguni hivyo natuambia.
Introduction.
Yani kama una mtu wako yani unataka tumie kunguni at least info introduction. Kunguni anatuma na anatuma kwa wingi yani. Yaani zinamuuma mpaka anakubali. Unaona? Yaani kama ni wapi anapiga simu anasema tafadhali na nimepiliwa na kunguni vizuri. So make sure na subscribe. Alafu bana msupport pia, unaona nimeng'ang'ana, tunatembea mpaka kwa giza, tuna risk maisha yetu, alafu subscribe bwana, we jamani subscribe.
Mimi chenye kinaniuma ni kwamba kuna huyu msichana huyu Lola 254 kwa YouTube yake ananitusi. Lakini hata tangu juzi hajatusi bado, lakini inaniuma.
Ni akona kiburi msichana.
Mimi napendanga watu waende wanijibie huyu msichana. Lola, uambie majina ya Lola 254.
Si ndio hadi mi kuna rafiki yangu aliniambia ati nimepita mahali umetusia.
L O L O L A.
Unaambia wapi? Ati enda search Lola.
Hata mimi Lola 254.
Nikasena nikasearch Lola. Digen manze matusi nono nono. Sijui nini. Sijui Aleko, sijui nini, sijui muniwezi. Sijui mafuta ya zake ndio iliniweza peke yake. My friend, lakini uzuri ilikuweza. So manze by the way watu tujipie juu saa zingine mimi siwezi jibu, hatuwezi jibu upuzi.
Hata mimi hatuwezi jibu. Waende tu watujibie wenyewe.
Hii ni blood fucking.
Na huyu Tony wanaendanga kwa mama yao, walikuwa wamekaa na mama yao kwa kiti moja. Kwa nyumba, kwa room.
Bana wanatuwekea kikao ya familia, kikao ya familia.
Familia. Mike Smarter TV pia. Watu wangu mimi nawapenda sana.
Wanatuwekea
Director wangu anaitwa Lamonike TV. Make sure umeenda kwa YouTube yake usubscribe. Kwa watu wananiulizanga Lamonike alienda wapi, yuko wapi? Yupo, kijana yupo single kabisa. Kijana anasema yupo single, lakini sasa mimi sijajua.
madimpo tu ndiana anasema
Single na masimbo. Namba yake ni 0706 931 636. Wenye mnataka kufanya loyalty test ya kupiga simu pia nawafanyia. Kama unataka kupigia mpenzi wako simu, yani upige simu uone kama anakutaja jina, nipigie simu na namba yangu ni 0704 iko hapo. Mtu akicomment vibaya napenda sana. Ukicomment vizuri napenda sana. Ukikosa comment mbaya we si mtu au si mtu yangu. Kimbia kwa Aleko Boxer
Unipige subscribe bana
aelekea 10K. Aleko anaelekea 10K saa hii. Aleko Boxer.
ba
Mimi napenda sana. Nimechoka.
cheki post kwa sio tunaweza kwa ametu
Hawatuwezi.
Ah, wezi hao.
Beba hiyo jiwe.
twende basi.
Nikat.